Warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi lkarim wa ala alihi wasahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wapendwa wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, hapa tukiwa katika Masjid Hidaya Vinyunduni, tumekuwa hapa takriban kutoka siku ya Ijumaa mpaka leo siku ya Jumapili asubuhi mida takriban ya saa 1 na nusu, saa 2, tukiwa tumekamilisha amalia yetu ya da'wa tayari kwa maandalizi ya kurejea mjini.
Atanenjira ndani ambana vula.
Letu kubwa tunasema tu Waislamu wajitolee kufanya dawa kwa sababu ni kazi ya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa fadhila za dawa watu wengi wameweza kupata sharaf na kutoka kwenye giza waliokuwa nalo ahadi kwenye nuru, kama Allah alivyosema, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nur litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nur biidhni rabbihim ila siratil aziz hamid. Qur'ani hii ni kitabu ambacho Allah alimteremshia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lengo na kusudio kiwatoe watu kwenye giza, na giza kusudiwa hapa ni giza la ushirikina na ukafiri, waletwe kwenye nuru ya Uislamu ambayo ni la ilaha illa Allah.
Allahumma salli.
Kwa kalma hii umma unakuwa kitu kimoja, umma unakuwa kitu kimoja, na mtu kuitamka kalma hii na kuifanyia kazi ni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuitamka hiyo kalma ila Mwenyezi Mungu amchague, na kwa juhudi ya maduati ambao kwamba atajitolea kutoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kugawiza ile bidhaa na rasaili za Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma. Kwa hiyo rali ya siku 3 insha Allah ta'ala imekamilika. Wale wote ambao kwamba waliweza kudhamini au kuchangia kwa chochote, shilingi yao au nguo au hata fikra, Mwenyezi Mungu awalipe malipo yao kikamilifu.
Naam, naam. Amin.
Amiri wetu insha Allah kwa dakika moja tulisongeze dakika hiyo.
Sawa. Na mimi nami alhamdulillah kwa kupokea wageni wetu wakina Abu Hasanati.
Ongea na Waislamu insha Allah.
Kama alivyozungumza amekuja sehemu hii ya Vinyunduni. Mimi ndimi amiri wa sehemu hii yote ya sehemu ya Duruma mpaka kule Digo. Huyu ni Hamisi Saidi Mwamtenda kutoka Kirewe, almaarufu Hamisi Mwamtenda. Mimi nawaambia watazamaji, ndugu zetu ambao mnatusapoti kwa sisi kufanya hii dawa, mimi kwangu ni kuwaombea kila la kheri, tena tunawaombea sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki katika misaada yenu ama katika sapota yenu. Mlitupatia nguo, tumewaganyia Waislamu wa Vinyunduni, wamefurahi, wametamani pia tukae nao hapa wiki 2 ama mwezi. Kwa ile furaha tuliko nayo hapa, wamefurahikia katika ufikisho huu wa dawa. Kwa hivyo tumefika hapa Vinyunduni na tushafanya hiyo dawa kutoka juzi Ijumaa mpaka saa hizi tumesimama hapa, tumefika tamati. Kwa hivyo tunashukuru kwa sapota yenu, manake mmetusapoti. Kwa hivyo wale wote ambao wamesapoti hii hali, na vile vile pia nawaombea muzidi kutusapoti, kwa sababu tunapata nguvu nyinyi wakati mkituunga, huwa tunapata nguvu. Yoyote anayeshikwa mkono akivutwa juu huwa lazima atasimama. Wakati akishikwa mkono huku akimwambia hainuka, basi mara nyingi yule anayeshika mkono huwa amempa nguvu yule mwenzake aliyekaa, huwa moja kwa moja anamuinua. Kwa hivyo zile sapota zenu sisi tunainuka na shughuli hizi zinaendelea. Inshallah tunawaombea kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki na sote pia pamoja.
Insha Allah. Jazakallahu khair.
Amin.
Na imamu wetu insha Allah.
Amen.
Kwa dakika moja insha Allah taala. Ili
Mashaallah, alhamdulillah rabbil alamin. Napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha napenda kuwashukuru ndugu zangu Waislamu ambao kama watembelea katika nyumba hii ya Allah katika mji huu wa Vinyunduni katika Masjid Hidaya, mimi nikiwa ni imamu wa msikiti huu Ustadhi Saleh Kalama Rashid. Ugeni huu ukiongozwa na Al-Akh Abul Hasanati ambao kwamba wamekuja kwa lengo na madhumuni kufanya da'wa na kutufikishia ujumbe, kutukumbusha yale ambayo kwamba tumeghafilika nayo na kusaidia jamii halian na kiimani. Tunamshukuru Allah, kazi nzuri imefanyika. Allah awalipe kila la kheri, kwa sababu Dawa aliyoileta hakika imefika, na hii ni hoja, ima iwe ni hoja yetu siku ya Kiyama ama iwe ni hoja dhidi yetu, kwa sababu wao wamefunga safari kuja kutimiza yale majukumu ambayo wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ikifikia wakati tumesikiliza alafu tuondoke na masikio peke yake, hii itakuwa ni hoja dhidi siku ya Kiyama, kwa sababu hakuna litendakalo kwenye hii dunia isipokuwa linaandikwa na kunukuliwa, na siku ya Kiyama la kwenda kudhihirishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vile vikwazo kwamba sikujua, sikufahamu, zile hoja tayari zishavunjwa. Sasa ni jukumu letu sisi kuweza kuyafanyia kazi yale yote ambayo kwamba wametufikishia. Hakika tunamshukuru Allah kwa hii neema ambayo kwamba ndugu zetu wametuletea, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala fikra hizi ziwe zenye kuendelea, kwa sababu sehemu kama hizi kupata wageni mfano kama huu huwa ni mara chache. Toka nimekuja katika mji huu wa Vinyunduni, huu ni mwaka wangu wa 4 ama wa 3, lakini hatujapata ugeni kama huu ambao unaokuja kuketi kulala na Waislamu wa Vinyunduni hapa kuwapa dawa ni nadra sana kupatikana. Kwa hivyo pia ninamuomba Sheikh Abdul Hasanati, Allah akufanyie wepesi, akufanyie tashil na akupe nguvu tena kwa mara nyingine, angalau kila baada ya miezi mitatu ama minne basi kuwe tena na kongamano kama hili, kuwe na tadhkira kama hii. At least mtakuwa na mimi ambaye niko huku, maana mimi pia ni mgeni, ni mwenyeji lakini ni mgeni, mtakuwa mnanipa sababu na kunisaidia pale ambapo kwamba napokwama. Najua wenyewe wanasema kwamba tumbaku ya mgeni huwa ni kali zaidi. Kwa hivyo insha Allah nawaomba ndugu zanguni, mimi pia si mzaliwa wa huku, nimefanya kuja, lakini nyinyi ndugu zangu mkija kutoka kule Mombasa pia mnanipa nguvu na matumaini, na pia mnanisaidia kuyazungumza na kuyatilia mkazo yale ambayo kwamba huwa tunayazungumza siku zote. Kwa hiyo Allah afanye wepesi, ape tashil, na Mwenyezi Mungu ape nguvu tena ya kurudi sehemu kama hii, na pia na sehemu zingine ambazo nitajia pia insha Allah tuendelee kushirikiana, tupate taarifa na tupate fursa, tutakuwa pamoja katika mazoezi zingine ambazo mtakuwa nazo insha Allah.
Amin. Inshallah.
Shukran, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Wallahi ustadhi wangu, dawa ndio chanzo cha sisi kujuana, shona, kupendana.
Kweli. Mashaallah.
Isingekuwa dawa tusingefika huko, kwa sababu sina biashara nako, sio kwamba ati kuna biashara yoyote huku nimefanya, lakini tumekuja huku tumejuana.
Hakika. Ni kweli. Hakuna biashara yoyote kweli. Mashaallah.
Umemjua Abu Hasanat na yeye amemjua Sheikh Saleh Kalama, sio kwa juu nyingine, kwa sababu ya dawa.
Kabisa. Naam, mashaallah. Ya dawa.
Kwa hiyo lau utakuja upate taarifa bana Abu Hasanat amekufa mwaka uliopita, bila shaka Allahumma ghfir lahu,
Warhamuhu wafu anhu waskinu fil janna.
na usingenijua.
Basi hata singepata hizo taarifa.
Kwa hiyo dawa ni chombo ambacho kimewatoa wengi pale chini kwenye unyonge na udhalilifu mpaka kuja kwa watu waheshimiwa, wakitajwa radhiallahu anhu.
Hakika.
Ni bidii ya Mtume ile sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anakuja kuambiwa radhiallahu anhu mtu ambaye kwamba alimfukulia mtoto wake shimo hivi mzima, kambwaga pale, kamfukia.
Allahu musta'an.
Leo akitajwa radhiallahu anhu kwa sababu ya dawa. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi furaha yetu tunapofanya dawa kama hivi, tunasafisha nyoyo zetu na nyoyo za wanaofikiwa na maneno, kwa sababu dawa ni msumeno, ukipeleka mbele inakata walioketi, ikileta nyuma inakata inayozungumza.
Mashaallah. Kweli. Hakika.
Kwa hivyo hata sisi watu tukirudi kule manyumbani tunaonekana kuna tofauti kidogo.
Kabisa.
Kama alikuwa sitembee na mswaki sasa nini,
Unatembea na mswaki. Mashaallah.
lakini kiwa kule kishapiga brush asubuhi kwisha kwisha.
Ishatoka. Kweli.
Lakini sasa ukifika nyumbani
Hii ni alama bwana.
ni alama itoka wapi?
Mashaallah. Athari ishapatikana.
Athari ishapatikana. Kwa hivyo unapata hata zile suna zingine ambazo hatuzifanyi tunazipata kuzimplement wakati wa misafara kama hii.
Mashaallah, mashaallah. Zinafanyika. Ni kweli. Kweli.
Al-Bukhari anasema isbiru ya ahla sunan, kuwe na subra enyi watu wa sunna.
Kweli. Sunna
Kuwe na nini?
na subra.
Kwa sababu enyi watu wa sunna duniani mtakuwa kidogo mno. Kwa hivyo kuwa na subra kwenye nini?
Kwenye sunna.
Sunna. Kama Allah amekujalia amekupatia ndevu, kuwa na subra na ndevu yako.
Kweli.
Kama Allah amejalia umeshika na sunna, swaki umezoea, kuwa na subra nayo.
Kuwa na sunna.
Kama umepata kuweza kuidumisha funga ya Jumatatu na Alhamis, kuwa na subra nayo.
Mashaallah.
Ushaona? Kwa sababu nyinyi ni wachache sana.
Kwa sababu ni wachache wanao.
Wewe tukiuliza tu hapa si wote ambao tumekuwa hapa leo, ni nani ambaye kwamba labda ana azma ya kesho kumkuwa na somo ya sunna? Na tungefika Jumatatu labda tungeamka sote kwa jamaa amri hapa na mbaazi hapa. Ushaona? Kwa hiyo lakini mtu mmoja tu akasema mimi ninafunga. Katika watu 100 wote katika mtu mmoja kwamba yeye ameamka na amefunga.
Kitamtu. Assalamu alaikum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Wa alaykum salam. Sana.
Na Kinyunduni hii ni mara ya kwanza kufika, lakini inshallah tutafika
Mimi mashallah, mashallah. Isiwe ni mara ya kwanza na ya mwisho, bali iwe ni mara ya kwanza na iwe ni sababu ya kufungua kwa safari zingine ambazo safari moja kwa nyingine.
na kuendelea minji inshallah, inshallah, inshallah.
Lakini pia nichukue fursa hii pia, kila mahali kuna ukamilifu na upungufu wake.
Naam,
Ile sehemu ambayo mmekuta hapa, yale mapungufu basi yalikuwa nje ya uwezo wetu, na yale ambayo yamekamilika at least, maana huku miongoni mwa changamoto kubwa ni hali ya maji, mambo na mwangaza.
naam, ndio, ndio,
Sasa mashallah, labda wengine kwa kududu usiku kuna giza hivi na vile, hao ni mapungufu ambayo yapo, lakini tunaamini insha Allah kwa baraka zenu na dua zenu ambazo mmekuja nazo, wakati mwingine mkija huenda mkaona kuna mataa ya kumwaga hapa, na alhamdulillah maji si haba, tunamshukuru Allah tunapata, na tulifanya maandalizi toka wiki iliyopita baada ya kujua kuna wageni, tukapiga wenzetu simu, bwana tuleteni maji, maana alikuwa baki kidogo, na wakatuletea wakajaza tanki hii.
naam, ndio, mashallah, mashallah,
Kwa hivyo pia tunashukuru na yamebaki alhamdulillah.
mashallah, na yamebaki.
Kwa hivyo dua zenu Allah akikadiria, huenda wakati mwingine mkaja hapa mkakuta mifereji huko ndani inatoa maji, mkakuta huko ndani kuna kama taa.
Mashallah. Hiyo
Kwa hiyo shughuli zikawa zinafanyika kwa ustadi zaidi.
kwa uchache mimi nitasema hiyo haina shaka, hiyo haina nini.
Mashaallah, haina shaka.
Mwenyezi Mungu ataleta kheri yake.
Amin.
Wallahi kuna sehemu tumefika sisi tumeswali chini ya mti siku hizi tatu huko Tabora huko Davaya, siku tatu tunaswali chini ya mti, kuna jua ambaye hata kuna jua huko.
Allah tatu.
Juzi Jumapili tarehe 5 tumefungua msikiti mpya pale pale tumeswali chini.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Ndani ya miaka mingapi?
Miwili.
Kutoka chini ya mti ndani ya miaka miwili jengo kama hili tumelifungua juzi.
Mashaallah, mashaallah.
Huyo ndiye nani? Na alimwambia yule mwenyeji hapa, madamu tumeswali pata jengo msikiti hapa.
Allah, mashaallah.
Haijapita miaka mitatu, Allah amepeleka nini?
Msikiti
Nikamwambia watu wa Tabora sasa, mkitaka motoni nendeni.
sawa sawa.
Allah ashakuja huyo.
Mashaallah. Barakallah.
Kwa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atajalia patawaka taa kama zile zinazowaka kule ndani ya msikiti.
Mashaallah, mashaallah. Amin, amin,
Na tukirudi inshallah tutawaza kwenye mifereji inshallah.
amin, amin, amin.
Na hii sauti haitakomea pale ndani, itakuwa toka kule juu inshallah.
Mashaallah. Eywa, eywa.
Kwa sababu
Amin, amin. Mashaallah, mashaallah.
inna lanansuru rusulana walladhina amanu, sisi haki yetu ndio tukanusuru mitume wetu na walioamini. Kwa hivyo nusra ya Allah itafika inshallah, maadamu hakuna hata mtu mmoja aliyeguna, bali kama mmoja sema alhamdulillah.
Amin.
Walikuja watu kule zamani, sisi hatukuwahi kuja, tumekuja kwenye msikiti mwingine mzuri sana. Nafikiri siku ya kwanza tukisimama hapa niliwaambia wale tulikuwa nao, huu msikiti ni sawa sana na Mombasa, hata Mombasa kwa mwingine ifiki msikiti. Ile mkeka ile, misikiti ya Mombasa mingi haina mkeka. Yaani Mwenyezi Mungu amewachagua kutoka kwenye kimsikiti kile mpaka kufikia hatua hii.
Mashaallah. Na kufikia hatua hii.
Kuna makubwa zaidi yanakuja inshallah.
Amin. Amin. Mashaallah, barakallah.
Komea hapa. Nafikiri kule kuna cha mtume.
Kuna.